Wachezaji wengi wanaotokea taifa la Uingereza wamekuwa wakipata umaarufu mkubwa katika ardhi yao na katika vilabu ambavyo wamekuwa wakivitumikia, kwa maana vile vinavyoshiriki ligi kuu ya nchini Uingereza. Lakini ni mara kadhaa kabisa kuona mchezaji anapata umaarufu mkubwa nje ya ligi ya Uingereza, licha ya kwamba alikuwa akichezea Birmingham City na baadaye alipata nafasi ya kwenda Borussia Dortmund. Jude Bellingham alipata umaarufu mkubwa nje ya taifa lake ambalo amezaliwa, na hii inamfanya kuwa ni miongoni mwa wachezaji kwa special zaidi. Jose Mourinho aliwahi kuzungumza kuhusiana na hilo na kusema anaamini Bellingham ni miongoni mwa wachezaji ambao angetamani kuwafundisha kutokana na namna ambavyo wana attitude fulani inajitengeneza ya ujasiri, na akaweka mbali kabisa yale matazamio ya baadhi ya walio wengi kuhusiana na wachezaji wengi wa Kiingereza kumradhi, kutopata ama kushine nafasi katika ngazi ya vilabu huko nje ya mipaka ya Uingereza, lakini Jude Bellingham ambaye anakipiga Real Madrid amefanikiwa kwenye hilo. Diamond Platnumz anazidi kupasua anga na hii ni kutokana na Komasava kuzidi kufanya vizuri siku za hivi karibuni, na ikumbukwe tu Diamond Platnumz alikuwa Barcelona kwenye performance na bado yupo bara la Ulaya katika kuhakikisha kwamba anatengeneza mianya ya mziki wake kupenya kwenye sehemu mbalimbali za mataifa hayo. Sasa link up hii inaleta biashara nzuri kwa Diamond Platnumz kwa sababu tayari Jude Bellingham ana wafuasi wengi zaidi ambao wanamfuatilia ndani na nje ya uwanja, lakini ongezeko la Diamond Platnumz kufahamiana naye inaleta pia fursa kwake kwa namna moja nyingine kufahamiana na watu wengine zaidi, kwa sababu connection moja huzalisha nyingine. Kumbukwe katika sehemu ya wachezaji Diamond Platnumz alianza kukutana na Paul Labile Pogba ambaye pia ni mchezaji nguli duniani, ana kombe la dunia huyu na ametumikia vilabu vikubwa duniani kama Manchester United na Juventus Turin ya kule nchini Italia, na hii itaweza kuleta tija kwa Diamond Platnumz kukutana na Jude Bellingham. Maoni yako ndio kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Napenda sana sana kunisikiza pia.